Hivi huyu Moses amepatwa na nini? Tuseme amelala huko huko kazini? Haiwezekani, lazima kutakuwa na jambo tu. Yaani huyu mwanaume mimi naamini kabisa tayari kashaanza kuwa na tabia mbaya. Huyu ndo anarudi saizi.
Mbona hafungue mlango huyu mwanamke, au hayupo nini humu ndani?
Usinikanulie, niambie unatoka wapi? Jana ulikuwa wapi? Mbona hujarudi nyumbani? Naomba unambie jana ulikuwa wapi? Mbona huongei? Huo mdomo umetiwa kufuli. Ulikuwa wapi jana? Mbona hukurudi nyumbani? Niambie sasa hivi hapa.
Calm down baby. Kuna itilafu zilitokea. Hebu naomba tuingie ndani basi tuzungumze.
Wewe kwani unashindwa kuniambia hapa haraka haraka kwamba ulikuwa wapi hadi tuingie ndani?
Lakini baby, mbona unakuwa na kisirani hivyo? Ungejua ni mambo gani ambayo yamenitokea huko, usingekuwa unanisimamisha hapa nje. Ungefanya busara, twende tukakae ndani tuzungumze, mke wangu.
Sawa, ngoja nikasikiliza hayo matatizo yako ambayo hayasemeki hapa tuliposimama nje hadi tuingie ndani. Haya, niambie what happened to you?
Lakini mke wangu, mbona unaninyanyapaa? Umeshindwa kukaa hapa karibu, unaenda kukaa huko mbali. Kwa nini? Kwa nini sasa? Au kwa sababu sikurudi jana? Ungejua ni matatizo gani ambayo yamenikuta, usingenifanyia hivi.
Kwa hiyo wewe, mimi kukaa hapa sitasikia unachokisema au unajishaua tu? Yaani wewe unajua mimi nina hasira kiasi gani? Wewe unalala kweli nje ya nyumba yako, unakaa huko bila taarifa, unalala siku mzima ndo unarudi leo, alafu unataka mimi niwe simple tu?
Yaani unanionea sana mke wangu. Ungejua kwamba nilikuwa kwenye situation mbaya, usingekuwa unaninyanyasa kiasi hiki. Nilikuwa kwenye matatizo mwenzako.
Kwanza nimechoka hizo lawama zako. Haya, niambie, ni kitu gani kilichokufanya usirudi hapa jana?
Jana kulikuwa na foleni sana mke wangu, nikashindwa kurudi nyumbani, nikaona ngoja nilale tu guest, nitarudi asubuhi.
Una uhakika kwamba jana kulikuwa na foleni wewe? Au ndo sababu yako ambao umeiandaa kuja kunidanganya mimi? Hiyo sababu ya kitoto kabisa, mimi siwezi kuikubali. Foleni haiwezi kukufanya wewe ushindwe kurudi nyumbani.
Sasa mke wangu, foleni namna ile mimi ningewezaje kufika nyumbani? Ningepaa angani, sina ndege mimi. Isitoshe magari yenyewe ndo haya ya kugombania, sina gari private.
Sawa, ila mimi nakwambiaje, mfiche maradhi kifo humuumbua. Ipo siku moja nitakuja kujua tu unachokifanya. Wewe unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi? Umekurupuka tu hapa kitandani bila kuaga unaondoka. Haya, unaenda wapi?
Mke wangu, nilikuwa nakwenda msalani.
Kwani wewe jana tulikubaliana nini? Kwamba kama unataka kwenda msalani unaniamsha hapa mimi nakupeleka, au unaniaga vizuri. Najua kweli mume wangu anaenda msalani. Sasa wewe mbona unaamka kinyemela? Unaamka kimya kimya. Wewe unafanya nini usiku? Unaniroga au unafanya masuala ya kichawi yasijulikane na watu? Yaani nikija kujua kwamba unafanya jambo la ajabu na kukata hiyo shingo.
Hakuna jambo baya nalolifanya mie, nilikuwa nakwenda msalani.
Hembu rudi hapa mara moja, njoo hapa kitandani. Mambo Moses, habari za leo?
Mbaya, yani sipo shwari kabisa.
Kwa nini? Kwani imekuwaje Moses? Au mke wako amezingua jana?
Yaani isingekuwa ubunifu wangu wa kuigiza na kujitetea vizuri, ningeachika jana.
Moses naye muoga, acha uoga bana. Huu tamu utakuwa unaula taratibu na hakuna mtu atakayejua wala hautaachika.
Najua unanipa moyo tu, ila yule mwanamke mimi ndo dhamana yangu ya kazi. Nikimzingua yule na kazi pia nitakuwa sina.
Wapenda nao na waona.
Mke wangu, ngoja mimi niwahi sokoni nikamwangalia Jafari kama karudi.
Kama karudi kutoka wapi? Si yupo jamani Jafari.
Jafari toka aondoke jana nyumbani kwake, hakurudi tena. Mke wake jana nilikuwa naongea naye pale sokoni, analalamika sana kwa sababu Jafari kaondoka, hajarudi nyumbani wala hajaaga kwamba anakwenda wapi.
Makubwa. Sasa unaondokaje jamani nyumbani bila kumwaga mke wako? Ukija kufanya hivyo tutagombana.
Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo mke wangu.
Sawa, wewe nenda kamwangalie. Hivyo mwanamke, mbona unakuwa na tabia za kichawi chawi? Aliyekwambia uanike nguo zako za ndani chumbani kwangu ni nani? Wewe umeambiwa ile ni bafu.
Sasa unashangaa hilo? Mi nimekwambia bado vituko 200 tofauti tofauti vinakuja, yaani utakoma kukaa hapa. Unajua dada, nakuheshimu tena nakuheshimu sana kwa sababu ya huyo mtoto aliye tumboni. Ungekuwa hauna ujauzito wewe, tungekuwa tunapigana hapa kila siku. Wewe huwezi ukaenda kuanika nguo zako za ndani chumbani kwangu, kule sio bafuni. Wewe unawezaje kuanika kule nguo za ndani? We dada, unamjua Saibogi macho ya paka au unamsikia tu? Ndo mimi hapa. Muda wowote naweza nikakuchezeshea makofi. Halafu mimi sikuogopi wewe na siogopi kufanya lolote humu ndani. Nikijisikia kufanya jambo nafanya popote pale, hakuna mtu wa kunizuia. Uvumilivu sasa naona kama unanishinda. Nataka siku nikuoneshe kwamba mimi ni mtu wa aina gani na roho mbaya yangu ikoje. Nataka nikuchezeshe kipigo wewe mpaka umkumbuke marehemu babu yako. Jamani, mwili unaniwasha, naomba unipige, nichezeshe hicho kipigo nione. Mimi nina hamu ya kupigwa saizi, sijapigwa muda mrefu. Wewe, mimi siogopi kupigwa. Na kuonea huruma tu kwa sababu dada mzima ila hujitambui. Jana usiku niliona kimya, sijui mke wako alikuzuia. Vipi leo niache mlango wazi, utakuja? Acha mlango wazi, mimi nitafanya kila njia, nitakuja leo. Sawa, usinidanganye lakini. Ashura, toa shaka. Jafari, nahisi hata leo pia hatarudi. Yaani nimekuwa mpweke sasa, ndoa yenyewe saizi ishaanza kunishinda. Lakini huyu mwanaume kwa nini ameamua kunifanyia hivi? Na ni nani amemshauri huu ujinga?